Kampuni ya Premium Active Tanzania ambayo inajihusisha na ununuzi wa zao la tumbaku nchini limetoa fedha zisizopungua zaidi ya milioni 8,100,000 kwa jamii na wakulima wa zao la tumbaku katika wilaya ya Namtumbo na Mbinga, ikiwemo maeneo ya Mgombasi, Luwinga na Namtumbo, kata ya Matiri na wilayani Mbinga, ikiwa ni kama rudisho kwa jamii, yani CSR. Akizungumza katika kikao hicho cha makabidhiano, mtendaji shughuli kutoka kwenye kampuni hiyo ya Premium, ndugu Nico Losos, amefurahishwa na wilaya hiyo kwa kukubali na kuwaruhusu kuwa moja ya wadau wa kimaendeleo wilayani hapo.
Kampuni ya Premium Active inayo furaha kubwa kuwa sehemu ya wadau wako wa maendeleo wa wilaya kwa kurudisha sehemu ya faida inayopatikana kwa wabia wetu wa biashara ambao ni wananchi wa wilaya ya Namtumbo. Ndugu mgeni rasmi, katika kufanikisha hili, kampuni ilipokea miradi ya kipaumbele kutoka kila kata yenye vyama vya ushirika vya msingi vinavyofanya kazi na kampuni ya Premium. Tunajua ni vigumu kampuni kuweza kukidhi mahitaji yote ya kila kata, lakini kwa sasa kampuni itatoa kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 8,100,000 kutoka kwenye zaidi ya shilingi milioni 105 zitakazotolewa kwenye kata zote za mikoa minne ambayo kampuni hii inafanya kazi. Utaratibu huu unazingatia kiwango cha uzalishaji kutoka kila kata.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Namtumbo Bingolo Malenya ameasa makampuni mengine ambayo hayana utaratibu wa kutoa kwa jamii kama rudisho na kushindwa kutekeleza mambo mbalimbali ya kimaendeleo ikiwemo ulipaji wa kodi na ushuru mbalimbali wa halmashauri.
Ungane na wadau kuwapongeza sana sana kwa uaminifu, lakini pia wanafanya biashara zao vizuri na kuhakikisha kwamba hawaongezi changamoto kwa wakulima wetu. Waheshimiwa madiwani, mmezungumza. Ni kweli hiki ni kitendo kwa mara ya kwanza kimetokea, tumepata hii CSR. Hili ni rudishio kwa wananchi, ni sehemu mojawapo ya rudishio kwenye jamii. Sasa tumepata hii milioni 8, lakini tunapaswa sasa kuongeza uzalishaji wa kutosha ili tuweze kupata rudishio kubwa zaidi. Tuna ardhi nzuri yenye rutuba na wilaya Namtumbo ni wilaya ambayo peke yake ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imebarikiwa kuweza kuzalisha aina tatu zote za tumbaku: tumbaku ya mvuke, tumbaku ya moshi pamoja na tumbaku ya hewa. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa kama viongozi tuendelee kuhamasisha, lakini vile vile tuendelee kuhakikisha kwamba tunafanya close supervision, kwa sababu kuna wengine ambao walikuwa wakilima hilo zao la tumbaku wamejikuta wanaongeza mbolea nyingi, wengine wamekuwa na uhaba wa mbolea. Kwa hiyo unakuta sasa kunakuwa hakuna uzalishaji wa tija. Jukumu hili ni letu sote, kwa maana ya serikali, lakini vile vile kwa maana ya wadau, ili tuone sasa uzalishaji utakavyoongezeka, lakini vile vile utainua uchumi wa mwananamtumbo mmoja mmoja. Nia ya serikali na nia ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ni kumwezesha mkulima, kwa sababu Namtumbo ni eneo ambalo pia linazalisha kwa wingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anafanya kila namna kuboresha miundombinu ya kilimo, na sisi kama wataalam tulioaminiwa, lakini vile vile ni kuhakikisha sasa tuwaongoze vizuri hao wakulima wawe na kilimo chenye tija, lakini pia wawe na kilimo ambacho kitawapa faida kuliko kuwa na hasara.
Kwa upande wake, afisa kilimo wilayani hapo Bwana Tarimo amewaasa wananchi kuchangamkia fursa ya kilimo kwani kilimo ni biashara.
Kwa jina naitwa Andrew Tarimo, ni afisa kilimo halmashauri ya wilaya ya Namtumbo. Kwa upande wa wakulima napenda kuwanasihi kwamba tunapopata kampuni hizi za ununuzi, kampuni mbalimbali, kilimo kwa sasa ni biashara, na biashara ili iwe nzuri lazima iwe na ubora. Kwa hiyo nawahamasisha wakulima tunapozipokea hizi kampuni tusizikatishe tamaa kwa kulima bila kufuata taratibu sahihi za kilimo, ambayo inapelekea kutotoa kilimo tumbaku iliyo na ubora. Inawapelekea changamoto hata hao wanunuzi wetu kwenda kwenye soko la dunia. Tunaharibu brand ya tumbaku safi ya Tanzania, tumbaku safi kutoka Namtumbo.
Akibainisha malengo na matarajio yaliyomo katika kampuni hiyo ya Premium Active Tanzania Bwana Yusufu Maundi amebainisha malengo hasa ya kufanya rudisho kwa jamii ya Namtumbo.
Yusufu Mahundi ni Corporate Operations Manager wa kampuni ya Premium. Tumekuja hapa Namtumbo kwa lengo la kuleta CSR. CSR ni gawio au rudisho la sehemu ya faida ambayo imepatikana kutoka kwenye kampuni kwa ajili ya jamii ambayo tunafanya nayo kazi, na kwa mkoa wa Ruvuma ni jamii ya wilaya ya Namtumbo. Kwa hiyo tumeshakabidhi mbele ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwenyekiti wa halmashauri, waheshimiwa madiwani, lakini pia na viongozi wa vyama vya ushirika vya msingi. Gawio hili limetokana na uzalishaji ambao tumeupata mwaka jana wa kilo 623,000 za tumbaku ya mvuke na kilo 727,000 ya tumbaku ya moshi, ambao kwa ujumla yake zina thamani ya karibu shilingi za Kitanzania bilioni 3.5. Ni kiwango kikubwa sana cha fedha ambacho tumekilipa, lakini pia manake hapo itamaanisha pia ushuru wa halmashauri ambao utaenda karibia dola milioni 1.3 za Kimarekani. Na kwa msimu ujao kama tulivyokuwa tumeongea kwenye kikao, tumejipanga kununua kilo milioni 2 za tumbaku ya mvuke na kilo milioni 1,600,000 na kidogo za tumbaku ya moshi. Tunachosisitiza kwa wakulima ni kuendelea kuzingatia mbinu bora za kilimo cha tumbaku ili waweze kupata tija na kilimo chao.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Namtumbo Bwana Kamugisha naye alikuwa na haya ya kusema.
Nzima, kwa sababu makampuni mengine tuliyofanya nao kazi bado mpaka sasa hajaweza kulipa ushuru wa halmashauri, kile umeonyesha ni watu ambao wana ubabaishaji. Kwa hiyo tunaiomba SONAMCU kama chama kikuu cha ushirika kinachosimamia wanunuzi hao kuhakikisha kwamba kinatupatia makampuni ambayo yana uaminifu na yanayoweza kutii taratibu za kiserikali. Lakini pia tunachukua maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa maana kuweza kuyatafuta makampuni na kuhakikisha kwamba tunakuja tunakaa nayo na kujua utaratibu wao na ni kwa nini wamekosa uaminifu katika kulipa tozo sahihi za serikali na kulipa wakulima wetu baada ya kufanya biashara.
Endelea kufuatilia Selous TV kwenye mitandao ya kijamii Selous TV, Facebook, Instagram na Twitter, maarufu kama Selous FM TZ, na YouTube inapatikana kwa Selous TV. Mimi naitwa Christom John.